Yo, ni aje, ni vipi? Karibu Ayo TV na hii hapa ni interview ya sisi pamoja na Haji Seif kwa jina lake la kuzaliwa ama jina la pasipoti, lakini anafahamika kama Sholo Mwamba, mkali wa Singeli ambaye amepanda sana ndege kupitia mziki wa Singeli. Ameenda sehemu tofauti tofauti, tumeona amepiga sana mashow si za hapa ndani pamoja na nje. Sholo, ni aje?
E bwana, mambo poa kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, umefurahi sana kukutana na wewe bwana Vido, au sio bwana?
Ndiyo ndugu. Eh baba.
Kuingia mjengoni hapa, salute.
Ndiyo. Salute sana. E bana, 2023 inaenda kuisha. Ilikuwaje kwako?
Kwanza kabisa ni kitu cha faraja na niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeweza kuweza kuongeza vitu vingi sana kwenye karia yangu ya muziki wangu wa Singeli.
Mm.
Umeona bwana. Mwaka jana tuliweza kutoka na Sholo The Rock ambayo tuliitambulisha kama kampuni yetu.
Mm.
Umeona bwana, lakini mwaka huu tena Sholo The Rock ambayo imeweza kuzalisha tena vitu vingine ambavyo ni vikubwa na vizuri.
Mm.
Umeona bwana. Kwa maana hiyo hata ukiangalia pale tulipotoka na Sholo The Rock tuliweza kupata safari za kwenda paka manchi za watu, au si bwana, kutumbuiza vizuri kabisa, ambayo umeonyesha hichi ni kikundi au kampani ya watu ambao wanaweza wakatengeneza musician nzuri, au sio bwana, na mambo mengine yakaendelea na kupitia Sholo Mwamba, au sio bwana, anaweza kusaidia watu wengine tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Lakini tukaona 2023 sio haja, umeona bwana, au ni kitu kingine kizuri ili tukiongezee pale, kwa sababu mimi ni msanii, lakini msanii muda mwingine napo unakuwa na mashabiki wengine ambao tofauti tofauti, umeona bwana, ambao wanakuwa na uhitaji misaada, umeona.
Ndio. Mm. Mm.
Tukaona basi subiri na sisi tuje na foundation yetu ambayo itakuwa inaitwa kwa jina la The Rock Foundation, au sio bwana, ambayo tunasema tuwainue kwa pamoja, ambacho hicho kitu kwangu kwa mwaka huu kwangu nimekuwa nikikifurahia sana, kwa sababu kama unavyojua huko nyuma mimi ni mtoto ambaye nimetokea mtaani, vile vile ni mtoto yatima, umeona bwana.
Safi. Mm. Mm.
Na kwa maana hiyo kuna watu ambao wanapenda mziki wangu, wanapenda kazi zangu, lakini kunifikia au kuniona inakuwa ni kitu kigumu sana, umeona. Kwa mfano kama kipofu, kipofu yeye haoni, umeona bwana, lakini anasikia mziki wangu, umeona.
Mm. Mm. Man.
Kwa maana hiyo hata nyimbo yangu mpya ambayo nimetoka kuiachia siku mbili hizi, nikaona subiri niende nikakutane na watu ambao wana ulemavu wa macho, na kusema kweli hao wenyewe wamefurahi na mambo mengine yameenda vizuri kabisa. Kwa maana hiyo 2023 hii kwangu, tukiachia na kwenda Maulaya, au sio bwana, kufanya matamasha ndani ya mbuga za wanyama, lakini hii kwangu imekuwa ni kitu kikubwa sana sana sana.
Mm.
Napenda sana kurudisha kwa jamii, umeona bwana, lazima na mimi nionekane kwa jamii kwamba na uwezo wa kusapoti jamii, na hii karia yangu ya mziki wa Singeli kwamba kumbe wasanii wengine nao wanaofanya mziki wa Singeli wakiachana na tabia zingine wana uwezo wa kwenda kutoa support kwa watu ambao wana uhitaji.
Mm.
Kwa hiyo ni mwendelezo ambao kuufanya huu mziki wetu wa Singeli uweze kuwa vizuri kabisa.
Very nice.
Yeah.
Kutoka mtaani, shule sio sana, kufanya mziki, kufika level ambayo ya kusema sasa unaweza kufungua foundation na kusaidia ni jambo kubwa sana kwa msanii wa Singeli.
Yeah.
Umeanza na vipofu, yaani watu wenye ambao hawana uwezo wa kuona kwa lugha nzuri, si ndio?
Ni ndio.
Na umefanya nini ama una plan za kufanya nini?
Kwa baadhi ya watu ambao wasioona wapo wengi sana hapa Tanzania, wapo wengi sana na wana matawi tofauti tofauti, lakini wana tawi lao kubwa kabisa ambalo lipo pale Kinondoni.
Mm. Mm.
Umeona, na baada ya kufika pale na tulipopeleka barua mara ya kwanza kama tunataka tuje kushirikiana na nyinyi, kuwaona na nyinyi, kutoa faraja kwenu, umeona, walituandikia baadhi ya vitu ambavyo wao kwao vilikuwa ni changamoto sana, au sio bwana. Baadhi ya vitu naamini sio vyote kuvitatua kwa wakati huu ni rahisi, lakini ni kitu ambacho tuna uwezo kwa mimi kama msanii, au sio bwana, nikaiambia jamii.
Mm.
Na mtu mwingine ni tajiri, ana uwezo wa kutoa, lakini ile hataki kuonekana zile sehemu. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia mtu kama mimi, au sio bwana, kufikisha kitu chake kwa watu kama hao, umeona bwana. Kwa maana hiyo nimeanza na vipofu, lakini mwaka wa juzi nilishawahi kwenda katika kituo cha watoto yatima, ambao ndo nikaona sasa lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa na muendelezo, sio tu kwenda kwenda tu kutembea tembea, bado kuna watu wana uhitaji mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo nikaona bora niweze kutengeneza foundation yangu, umeona bwana, ambayo itakuwa ni kitu kikubwa sana sana sana. Unajua na mimi hizi sehemu ninazopita Kwa sababu tayari nyuma nimeshaweza kukaa na watu kama kina Professor J, au sio bwana? Ni watu tayari hao washanifungulia njia ambayo unatakiwa upite hivi, upite hivi. Kwa hiyo hizi njia ninazozipita mimi tayari kuna watu ambao nipo nao na washanifundisha ni jinsi gani nipite kwenye miongozo yangu ya mziki, na ndio maana unaniona na jaribu kutengeneza career yangu ya mziki ili niwe tofauti na watu wengine kabisa wa mziki ambao wanafanya singeli.
Okay, na foundation kwa itakuwa ina deal na nini na nini ama mambo yote?
Mimi siwezi kuchagua mtu, siwezi kuchagua kitu. Naamini project ambayo tutaiweka mbele sasa, tunataka tuende tukafanye kitu fulani. Umeona bwana, hii project hii inahusu watoto yatima, basi tutaichukua kwa nguvu yote kama tunavyoichukua project nyingine ambavyo siku zote tupo nayo, na tutaenda kuiwekea nguvu. Tukiwa project hii hivyo, kwa maana hatuwezi kuchagua project. Kikubwa zaidi ni kufikisha kitu kizuri kwa jamii yetu.
Safi. Umeniambia umesafiri umeenda hadi Ulaya. Nchi ngapi umetembea mwaka huu?
Mwaka huu nimetembea nchi moja, lakini ndani ya Ulaya kuna, yani wenyewe unajua wana nchi zao, au sio bwana? Hivyo umeona bwana. Ndani ya Ulaya kuna nchi zao. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimetembea,
Ehe. Mm. Sehemu gani na sehemu gani hasa?
nimefika Munich, au sio bwana?
Mm.
Unajua nikisema Munich ambao wenyewe ndo wanapenda kuitaja hivyo, lakini sisi wenyewe huku tumezoea kusema Munich, au sio bwana?
Ujerumani. Eh.
Hivyo, lakini wenyewe kule wanaita Munich.
Mhm.
Umeona bwana? Nimetembea hapo, nikaingia zangu Stuttgart, au sio bwana?
Mm.
Nikaingia zangu Tübingen, au sio bwana?
Mm.
Tukafika zetu paka Berlin.
Mm.
Hivyo tumetembea tembea, nimetembea ya ndani ya almost mwezi mzima.
Germany hiyo. Okay, na Dubai nilikuona pia.
Ile mwaka juzi ilikuwa ni kwenye Expo Dubai.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ya hivyo. Alafu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi matamasha yangu, unajua mimi napata matamasha ambayo ni makubwa.
Mm.
Hata wasanii wengine ambao wanafanya career ya muziki hapa Tanzania hawana hayo matamasha ambayo mimi nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo mimi I say inabidi muda mwingine tu napo inabidi niongee, niseme, maana watu wajue hivyo.
Mm. Mm. Watu wajue. Mm. Ikiwezekana wakupe crown yako ya ufalme kabisa. Na Germany tunajua kule wanaongea Kijerumani.
Ndio.
Wewe unaimba singeli ni Kiswahili. Ili vipi? Japo mziki wanasema ni lugha ambayo hata kama usipoelewa lugha lakini zile melody na nini zinaweza zikaeleweka kirahisi. Wewe vipi kwako kupiga singeli kule na ilikuwa inapokelewaje na wale watu wazungu?
I say kwanza kabisa ni shukuru timu yangu ambayo muda wote nakuwepo nayo, au sio bwana?
Mm-mm.
Ukiachilia yote yani mambo mengine ya pembeni, lakini pale tunapokuja kwenye swala la show, au sio bwana, kuna watu ambao nikiamini nikiwepo nao kwenye kazi yangu, basi hata nikipelekwa nchi yoyote ile, hata kama wa China ni Waarabu, umeona bwana, nahakikisha nitafanya show kubwa na nzuri ya kupendeza.
Mm. Mm.
Umeona bwana, cha kwanza kabisa ni lazima DJ Tito, au sio bwana, yani atulie pale kwenye mtambo.
Mm.
Umeona bwana, playlist yake iwe kali nzuri na ya kupendeza.
Mm.
Umeona, cha pili wale madensa wangu yani lazima wawepo, kwa sababu wale watanisapoti mimi muda mwingine kuwaonyesha wale jinsi singeli inavyochezwa.
Mm.
Umeona bwana, na mzungu hicho ndio kitu anachokipenda. Umeona bwana, mara nyingi kucheza. Umeona, kwa maana hiyo wale watakuwa na support sana. Kwa hiyo hicho kitu cha pili lazima nikizingatie sana. Cha tatu sasa ni mimi mwenyewe lazima niwe na hype kubwa ya kupendeza, lazima nitulize akili yangu yani hivyo, kwa sababu sio lugha ya kuongea na ya biashara sio kama naiweza, au sio bwana, na sio kama siwezi, naweza, lakini sio ile mambo muda wote yani tukaongea na biashara na mtu tukaelewana.
Mm.
Umeona bwana, kama unavyojua, lakini zile lugha ambazo mimi naweza kuzitumia kwa muda ule kufanya ile show yangu na ikapendeza na mtu akaelewa yule anafanya nini, anasema nini, tufanye kitu gani. Umeona vile ni vitu rahisi. Sasa nimesoma mpaka form 4 rafiki yangu na vitu vingine jamani, wa Tanzania.
Mm. Yes, noise zinapanda.
Ya hizo.
Okay. Na safari imekufungulia fursa nyingine zozote, shavu lolote umepata baada ya kwenda Ujerumani?
Sasa kwanza nimepata kuaminika sana kwa sababu nilivyo toka Ujerumani, kusema kweli hata performance yangu nilifanya nimeweza kuaminika hata kwenye Wizara ya Utalii na Wizara ya Utalii na Maliasili. Umeona bwana, nimeweza kupata show Serengeti. Umeona bwana, nimeweza kutumbuiza katika yani wale wageni wanavokuja wanapokelewa moja kwa moja na mziki wa singeli, au sio bwana?
Mm.
Unakuta kuna matajiri walishakuja, watu wa movie movie Kutoka Hollywood huko, au sio bwana? Amefika Bongo hapa, tukaenda kutumbuiza, tukarudi tena. Kuna mcheza tennis alikuja anaitwa Mark, au sio bwana? Tukaenda tena kutumbuiza. Unajua hizo ni show kubwa ambazo naamini msanii yoyote ukimwambia bwana unaenda kutumbuiza ndani ya mbuga za wanyama, au sio bwana, utawekewa mazingira yako vizuri kabisa. Unajua ni kitu kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo baada ya kutoka Ujerumani, kusema kweli, performance yangu ambayo nimeionyesha kule, kwa sababu mimi singeli yangu naipeleka kama kacha, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kama naipeleka kama kacha, unaweza ukaniona kama yani hivi mara moja moja sana, labda kwa sababu kutokana na show zetu hizi za klabu moja moja za huku nyumbani, umeona.
Mm.
Lakini sasa ninapokuwa na tamasha langu najua kabisa hili ni tamasha ambalo sasa nani lazima pale nabadilika na kula zangu kiasili, na kuwa na full package ya bendi, au sio bwana, na DJ Tito hivyo.
Wakula kiasili.
Kwa maana hiyo nakuwa na watu karibia hata 10 15. Kwa hiyo nafanya show ambayo kila mtu akiona pale package yake anasema yes, hii ni sanaa ambayo si unajua inahitaji kuwekeza pesa nyingi sana.
Okay. Sawa, na baada ya hapo ndo ukaona sasa hapa mimi kuna haja ya kurudisha kwa sababu umevuna sana huko nje.
Ndo maana yake nikaona sasa lazima na mimi nirudishe, na kikubwa zaidi ni kuendelea kusapoti jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, mama yetu huyu anatusapoti sisi kama Singeli, kusema kweli, tangia aingie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, au sio bwana, Singeli imefanya poa sana, imetumbuiza kwenye majukwaa yake, ametoa hiyo nafasi. Umeona bwana, kwa hiyo hiyo nafasi yake ambayo tu ameitoa, ametuaminisha tena sisi, umeona, kwa mashabiki zetu pamoja na kwa Watanzania, kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sasa inarudi sasa kwetu sisi napo kusapoti jitihada ambazo yeye ameweza kuzionyesha kwetu sisi. Umeona bwana, ndio unaona kama hivi tunaenda kusapoti, tunaenda kuongea, au si bwana? Tunapoongea lazima tumwambie Watanzania kwamba tupo na mama, tunamsapoti mama. Umeona bwana, mama kuna muda na mambo mengine, lakini sisi ambayo watu wake ametuamini, umeona bwana, na tunamsapoti yeye, na ndio maana unatukuta tunafika sehemu kama hizi ili kuendeleza jitihada watu wa Tanzania wote, kwa sababu hii nchi ni ya Watanzania wote. Umeona bwana, kama nchi ya Watanzania wote, kwa maana hiyo basi wote lazima tuishi kwa amani na upendo.
Okay. Safi, tuzungumzie sasa Sholo Mwamba yule ambaye alitoka mtaani, nyumbani Tandale, mazingira fulani, leo hii anafanya haya mpaka kuja kufikia kufungua foundation. Kujitafuta kwako ilivyokuwa, tobo lako la kwanza unakumbuka lilikuwaje?
Tobo langu la kwanza ilikuwa sio poa. Kazi ilikuwa ngumu sana kusema kweli, kazi ilikuwa ngumu sana. Umeona bwana, kwa sababu mimi hapa nimesha hizi kama kwenye mambo yetu ya sanaa sanaa haya. Umeona bwana, nimeshacheza miziki. Unajua magari yakishakuja promotion yale. Umeona bwana, mimi nimeshacheza mziki kule, promotion zinazokuja zile kugombania mafulana. Umeona bwana, si ni makofia.
Mm.
Hivyo mimi nimeshafanya vile, nimeshacheza kibisa katika vikundi vya sanaa vya mitaani.
Mm.
Umeona bwana, hivyo hivyo tena mitaani, unajua kuna mambo ya mipira haya, kwenye mipira kuna sehemu ya ushangiliaji, sehemu ya ushangiliaji kuna vigoma vya Uruguay. Mimi nishapiga cha Uruguay, nishaimba cha Uruguay.
Eh. Eh. Mm.
Umeona bwana, kwa maana hiyo hata ukija sasa hivi ukija ulipoingia kwenye hii sanaa imekuwa ni rahisi sana kuifanya.
Eh.
Umeona bwana, lakini kwangu kusema ilikuwa sio kazi rahisi sana sana kufika, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati naingia kwenye Singeli, umeona bwana, niliwakuta watu, au sio bwana, kuna mtu kama Msagasumu, kuna mtu kama Alidi Kapala, au sio bwana, au walikuwa wanafanya vizuri sana mtaani.
Mm. Ndio. Mm. Eh. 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 Ndio.
Umeona bwana, mimi kilichonifanya nisiwe naenda nao sawa, kwa sababu mimi nilikuwa naenda shule, au sio bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kwenda mimi shule, umeona 2009, 2008 huko, au sio bwana, au ile miaka miwili ilikuwa wanafanya vizuri sana.
Mm.
Umeona bwana, kuja mpaka 2010 mimi naenda kumaliza kidato cha 4, kuja 2011, pale tena shughuli ilikopo shughuli nyingine tena, kwa sababu mimi tena umeona shule niliweza kufeli. Umeona bwana, au sio bwana. Kwa hiyo baada ya kufeli nikaona mbona nina kitu kingine ambacho si unajua bwana ndani ya sanaa, au sio, kinaweza mimi kikanisaidia. Kwa hiyo nilikitolea macho moja kwa moja, yani sanaa yangu yani ya Singeli, yani nilitolea macho moja kwa moja. Umeona bwana. Kwa hiyo niliingia mtaani yani moja kwa moja, kwa sababu na nilijua kwamba huku nyuma nilipotoka nilikuwa na tabia fulani, kwa sababu mimi nilikuwa naenda shule, lakini shule huko huko, umeona watu kama akina Billnass ambao nimesoma nao, au sio bwana, wanajua shuleni. Umeona bwana.
Umesoma na Billnass wapi?
Nimesoma na Billnass sekondari Oysterbay.
Okay.
Umeona bwana. Huyo Billnass mwenyewe mimi nishaburuza.
Mm.
Umeona bwana?
Ukimaanisha nini?
Yani shaburuza, unajua zile si na vile piga tama si hivi na vile si hivyo yani, umeona bwana?
Ulikuwa unamtandika shuleni?
Ah, kwanza si nisemaje, unajua kama mtu kama Nenga, shuleni mimi ngomo sioni kabisa yani jinsi ana labda kukaa kichana si, lakini huku amekuwa ni mtu mwingine yani tofauti. Kwa maana hiyo mtu ana
Yaani ulikuwa unamuoneaga shuleni au alikuwa anakuchokoza ama alikuwa anaingia tu kwenye
mimi shuleni niko mtemi sana. Shuleni mimi niko mtemi sana. Shuleni mimi hata nikiona baba hilo, umeona bwana? Mimi naruka nalo yani mimi siogopi kaka.
Unamletea. Kwa Nenga alijichanganya.
Alichanganya.
Alikufanyia nini?
Mambo ya shule tu, unajua mimi niko mkorofi sana shuleni. Kwa hiyo sasa yeye ilitokea kitu ambacho yani hajapendezewa nacho, umeona bwana, au sio? Kwa hiyo sasa yani ile kamba na yeye ni mtoto wa Kinondoni, umeona, kwa hiyo alikuwa anachukulia huyu mimi namuweza tu, umeona bwana, hivi na vile, kumbe ajua alipoingia pale miziki mingine. Ya, umeona bwana.
Ukamlamba mitama.
Lakini ndio alikuja kuwa rafiki yangu yani mpaka tunamaliza kidato, unajua yani hivyo nikitoka yani mwamba vipi yani, kwa hiyo tukawa marafiki mpaka kesho, mpaka tunakutana hivi kwenye game za muziki yani ni mtu ambaye kila mtu anamjua mwenzie tayari, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, anaweza kunihadisia na mimi naweza yeye kumhadisia mambo yake.
Darasa mlikuwa moja au wewe ulimtangulia?
Darasa tulikuwa wote moja. Mwaka mmoja.
Matokeo ya shule yalikuwaje? Nani alikuwa anamkimbiza mwenzie?
Na ndio maana umemwona Nenga mpaka leo, unajua zile ameweza kustick kwenye biashara kwa sababu ni vitu ambavyo yeye naye akili yake moja kwa moja ilikuja kumweka huko. Umeona bwana, ndio maana umeona yeye ameweza mpaka kesho bado naamini bado anaendelea na elimu yake nyingine. Umeona bwana, kwa hiyo ni mtu tayari alikuwa
Alikuwa na akili darasani.
na sehemu hiyo.
Wewe vipi?
Watu wote wanajua, umeona bwana, mimi ni mtu ambaye kusema kweli au sio, nilikaa darasani nimetulia. Umeona bwana, sema makundi, unajua ukikaa sana kwenye makundi, umeona bwana, makundi ukiyaweka sana mbele yanakupotezea taswira yako, umeona bwana. Lakini kutoka mtaani kusoma shule ya msingi mpaka kwenda kufaulu, au sio bwana, na kwenda mpaka kumaliza kidato cha nne, umeona sio rahisi kwa yani hivyo, yani mimi sijafeli yani mpaka hivyo, umeona bwana.
Sio rahisi. Na maana form 4, form 2 kufeli. Ulikuwa na namba ngapi ilikuwa unaweza kucheza?
Na
Yaani matokeo yakitoka wewe ni kwenye 10 bora, 3 bora.
kusema kweli baada ya kufikia kuanzia kidato cha tatu mpaka kumaliza pale, kusema kweli taswira ya elimu sasa tunajua kusema kweli ilipotea kabisa yani umeona hata orodha yangu ya kufanya vizuri ilishaanza kupotea, kwa sababu yani unajua nafikia kipindi mwezi mzima ujue hujaingia darasani.
Ilipotea. Ilishuka. Kwa sababu tayari ulikuwa unawaza muziki. Na kwa nini ulikuwa uendi shule?
Na sio kama siendi shule, shule nafika, lakini yani nakaa nyuma. Yani sio kama yani shule sio kama sifiki, shule nafika.
Nyuma ya shule.
Na nafika shule ni vizuri kabisa yani umeona, lakini kuhudhuria darasani, kuingia na shule nafika kabisa, lakini kuingia darasani yani da I say yani siri yani kusema kweli video kwanza hizi simu, kwanza shuleni kulikuwa mtu haruhusiwi kuja na simu.
Una uzito bala. Kama ulikuwa mtukutu kwa kifupi. Ila ulikuwa nayo.
Mimi naye mvivu kutumia simu, lakini nikikuona wewe na simu, sikuachi.
Unaichukua.
Yani dakika mbili tu.
Kwa ulikuwa unakorua simu za wenzako.
Yani sikuachi, yani mimi kuletewa si oh kaka yangu si kaka kaja oh si namwambia wewe nakuja, yani ile kupigwa mikwala si kaka yake si yupo nje ya geti, oh kuna bwana yule kaka yake kaja kamleta kaka yake. Mwingine anamleta ndugu yake paka yani kavaa nguo ya serikali unajua kabisa, yani anamleta yani ili antishe mimi ili mradi ile nirudishe ile simu.
Urudishe ile simu.
Lakini naambia wewe hii sheria ya shule. Kama sheria imewekwa hapa shule basi kakako ataishia huko huko getini.
Afu simu unapeleka wapi?
Sasa mimi tena nikifika tena mtaani sasa nauliza nini? Mimi nikirudi kesho shule yani sio poa. Alafu sana mimi muona haya mambo ya kutoa toa kama hivi kukaa na watu wengi wengi kushirikiana hivi na vile. Nilianza zamani kwa sababu mimi naweza nikaingia shule na pesa. Lakini nikimkuta kwa sababu shule unakuta mtu kuna mama anauza ile jungu la ubwabwa lile. Umeona bwana au sio?
Unalipia lote.
Mimi na lile kulilipia ni lote, yani watu tukae tu pembeni yule mama asi yani hela yake watu wote tu tupange foleni pale tule.
Tunakula.
Yani iko ni kitu cha kawaida.
Lakini ulikuwa unachukua hela za simu zao zile zile.
Yani simu zao zile zile. Yeah.
Nenga hujawahi kumpiga simu?
Ah, sijawahi. Nenga sijawahi.
Au alikuwa hanaga simu?
Nenga sijawahi ila tu ile kukunjana sio hivyo yani unajua zile moja mbili tatu ke ke ke, hizo si unajua vitu vya kawaida tu.
Okay, sawa. Ukupata form 4 ulipata ngapi?
Aisee, sijaifuatilia kabisa kusema kweli.
Ulijuaje umefeli sasa?
Yani nilivyokuja kujua bwana ni mtaa, kwa sababu nakumbuka 2010 nakaribia kufanya mtihani, kulitokea show moja nyumbani, show kubwa sana sana sana. Umeona bwana, ambayo show ndio imeweza kunitambulisha mimi, yani watu mtaani, watu wakasema oya we mwanangu sio mtu mzuri, umeona, kwa sababu ndo Msaga Sumu anatamba, huyu Alidi Kapala nakwambia anatamba.
Mtao. Talented.
Umeona bwana, kwa hiyo wale kwenye show wote walikuwepo.
Wakakupa mic.
Sasa na mimi ndo nikapewa sasa kipaza siku hiyo. Ise video yani sinisemaje yani. Umeona bwana, tofautisha yani sasa hivi. Nasema naweza nikapanda kwenye show, yani watu wakainuka, au sio bwana? Lakini ile ndo show yangu ambayo kila siku nikikaa mwenyewe lazima niifikirie. Niliinua yani wale watu waliokaa pale, yani mashabiki wao, umeona, mashabiki si wa nani, yani wote waliinuka.
Wakawa kwako.
Umeona, yani wote wakawa kwangu.
Kwa hiyo ndio siku ambayo hukufuatilia mambo ya shule tena.
Yani hapo aisee, yani niliamini kabisa kumbe kama huku nimeweza kukosa, basi huku siwezi kukosa. Na ndio maana hata paka kesho yani ukiangalia kazi zangu, umeona bwana, ubora wa kazi zangu, umeona bwana, kuna vitu unaviona ni tofauti na wasanii wengine. Umeona, kwa sababu hapo mwanzo watu kama hivyo nilivyoingia mimi kwenye game, watu walikopo hawajui kutengeneza audio kwenda labda kwa Mensen Selector. Tulikuwa tunarekodi local tu. Umeona bwana, mtu anakaa tu pale pembeni, nyimbo inawekwa moja kwa moja. Umeona, ukijua ukikosea unaanza tena. Unajua sisi nao watu wa Singeli tumepitia hizo.
Najua.
Watu wasijue yani kama labda watu wa Bongo Flava tu ikiweka nyimbo moja kwa moja, mtu ukikosea, na sisi nao kwenye Singeli nao tumepitia hizo. Umeona, yani mtu anaporekodi pale ghetto, ukikosea tu, umeona, nyimbo unarudia tena, unaanza kurekodi tena. Hizo nao tumepitia. Lakini mimi nikatuliza nikaona kwani kuna uwezekano vipi? Kumbe nyimbo unaweza kuipeleka kwa Mensen Selector, Mensen akaproduce au sio, muziki ukatengeneza tena, ndo nikaenda nikapiga nyimbo yangu ya kwanza Sembe Tembele ambayo nimeimba na mwenyewe Mensen Selector. Ndo ikaja
Na ndo hapo nakumbuka cha kwanza ndo kanasema Mensen ndo kaleta singeli nini.
hivyo, umeona bwana.
Kumbe singeli ilikuwepo. Yeye tu amekuja akaeka version ya
Yeye yani hivyo yani, kwa sababu hata sasa hivi ukisikiliza audio zangu lazima niende nikafanye final kwa Mensen. Umeona bwana.
Mpaka leo bado mnafanya wote kazi.
Yani mimi mpaka kesho ni lazima nifanye yani kama hii kazi yangu, wewe yupo South Africa, mimi nimemtumia kazi huko huko. Umeona bwana, mzee nataka niache kazi yangu, ambaye basi nakuja kuimalizia Bongo hapo hapo. Umeona bwana, kweli akarudi Bongo.
Safi.
Umeona bwana, ndo kamalizia, na sasa hivi yupo anafanya fanya kazi zake za muziki kama kawaida. Umeona, kwa maana hiyo kwa msanii yoyote yule wa Singeli, yani akikaa akiniangalia mimi lazima atajua tu da yule pale mwamba sehemu ambazo amezitupitisha mpaka kuja kudondokea hapa, anastahili maua yake. Umeona bwana, watu walikuwa hawajui kushuti video safi kali. Umeona bwana, hivyo.
Ndio.
Sasa ukimwangalia mtu kama director kama Ivan ambaye mimi ndo nimeweza kuanza kushuti naye magoma kipindi hicho, au sio bwana, kama una ghetto onyesha funguo, ndo hayo Masembe Tembele. Umeona bwana, sijui ana Kimasai anataka umani Ivan ambaye leo hii Ivan, au sio bwana, ukimfuata tu anakuambia anataka milioni 20, 30 ili aweze kushuti video. Lakini sisi ndio ambaye tunajua zile.
Ati nyewe mlianza kwa shilingi ngapi?
Ise
Sema tu watu wajue, mwanzo usimvue.
vifaa tu.
Unakodi vifaa imeisha.
Vifaa tu imeisha, si unajua. Lakini sasa hivi Ivan amekuwa director mkubwa, au sio bwana, anafanya mavideo makali makubwa. Kwa hiyo watu wanatoka mbali. Watu wanatoka mbali sana. Kwa hiyo hata mimi generation yangu jinsi ilivyokuwepo ya muziki wangu wa Singeli, kuna wasanii wapo na wanafanya hapa vizuri na kila kitu, lakini wanatakiwa waheshimu.
King, yeah.
Waheshimu, wasione Instagram zao zina watu wengi, sijui wametoa ngoma zao zimeiti zina watu wengi YouTube wapi, wakaona tumemaliza. Hapana. Umeona, tunafanya kazi kwa nidhamu, kwa heshima, au sio bwana? Hivyo. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba tunapokwenda hatutakiwi kuleta dharau, tunapokwenda tunatakiwa tuheshimiane ili kila mtu afanye kazi zake na tuishi katika mazingira ya upendo.
Uliniambia ulivyoona shule umepoteza, ukasema ngoja ukaze kwenye mziki.
Yeah.
Mziki umekaza nao umekufikisha mpaka Ujerumani na sehemu nyingine.
Yeah.
Umewahi kujuta kusema da, mimi ningesomaga au mimi ningekuwa nimesoma kidogo elimu ingenisaidia huko, ningepita kirahisi kwa wazungu nikafanya mabiashara.
Ni kitu ambacho najutia sana sana sana, kwa sababu kama hicho kitu ambacho kinachokuja kwenye swala la biashara, unajua mzungu mwingine anakukubali show yako umetoka kuifanya, ameipenda, anataka kuongea na wewe karibia hata saa moja. Ushanielewa bwana, au sio bwana?
Wewe unashindwa sasa.
Lakini wewe utakuwa unashindwa, kwa hiyo lazima utahitaji backup ya mtu.
ambaye unajua unaamini huyu nikikaa naye hapa au si atanisapoti mimi, huyu mtu nitaongea naye.
Tangana.
Lakini sasa yeye naye feeling zake, akili zake zote zinakuangalia wewe hapo.
Mm.
Kwa hiyo sasa na wewe kumpa yule lisali moja peke yake, si unajua zile uwepo naye peke yake uwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekikosa kwenye karia yangu ya mziki, ambacho sasa hivi ndio hicho ambacho nakipambania sana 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 sana. Umeona bwana, kwa sababu si kama sijui kusoma na kuandika, si hivyo.
Mm. Mm.
Umeona, ni mtu ambaye na akili zangu timamu na kila kitu, na najua hichi nini hichi nini.
Mm.
Umeona, kilichokuwepo tu ni kuendelea kukaa, kuweka mazingira vizuri, hili inapotokea hiyo fursa kama hiyo uweze kuongea na mtu.
Mm.
Unajua hata sometime unaenda kwenye tamasha kubwa, usi bwana ule hii umetokea hapa Sholo Mwamba, umeenda kwenye tamasha kubwa ndani ya nchi za wenzetu labda Marekani huko.
Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo umepiga show kali. Kwa baada ya kupiga show kali ujue unataka labda uongee nao sasa. Umeona bwana, oya mimi captain ujue umetokea zetu Tandale. Umeona bwana, mimi nimetokea Ngoma Ngumu. Umeona? Hivyo hii na kila kitu. Sasa jinsi hii unavyotakiwa uruke nao, lazima uongee Kiingereza ambacho tunajua zile hivyo, yani kimenyooka na kila kitu.
Mm.
Sio nataka uanze kupiga miosho miausho, dakika ya mwisho na kuwa utachekesha watu. Umeona, kama unavyojua bongo huku, umeona ukikosea tu kidogo shughuli imeisha, utajikuta kwenye Instagram umetawala wewe baba, kisa kukosea tu.
Umeishi na wewe.
Umeona?
Mm. Mm.
Mwanangu nini, mwanangu akaniambia nini, ankwe nini, nani yule
Nini? Ankwempe. Ina hebu iseme.
I say ndo hayo mambo mimi sitaki, nitakuja kuta mimi kujikuta huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimesikia unasema kuhusiana na madogo amekuja, issue ya dharau. Sholo Mwamba na navyofahamu mimi kuna watu wamekuja kwa stage tofauti akiwemo mtu kama wakina Dulla Makabila, wamekuja wakina nani yule akapotea tena, ambao wote kwa kipindi chao, kila mtu alifanya vizuri kwa kipindi chake, na Dulla mpaka leo yupo.
Ndio.
Hawa wote kuna ambao wameonyesha kwamba hawatambui mchango wako kupitia mziki wa Singeli. Yani hawa ile kuna mtu anaonyesha dharau, maybe labda anakuongea tofauti unasikia huko au vitu vya namna hiyo.
Wapo kwa sababu hata nakumbuka mwaka juzi ambapo nimeweza chukua tunzo, umeona bwana.
Mm.
Mziki wangu ambao nimeuweka ulikuwa nimeimba na mzee ambaye anaitwa Nesta.
Mm.
Ule mziki kwa mtu ambaye mwenye akili zake akikaa akisikiza anajua Sholo Mwamba anatumia mziki wa singeli, au sio bwana, kufikisha ujumbe kwa watu.
Mm. Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Na Sholo Mwamba anatoa burudani kupitia huu mziki.
Mm.
Sasa wengine hao wapo kwenye kutoa tu burudani moja kwa moja na kila kitu. Umeona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoweka ile nyimbo na kwenda kuchukua tunzo, walianza sasa kuongea, oh, nyimbo gani hiyo, sio singeli, si hivi na vile, si nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana. Alafu sasa mtu ukimwangalia ambaye yeye anasema hivyo,
Mm. Wewe nani alikuwa anaongea hivyo?
wasanii tu wengi tu wengi tu, umeona wengi.
Mm.
Lakini nashukuru kwa baadhi ya watu wameweza kuelewa, baadhi ya wasanii wameweza kuelewa, umeona, wengine bado wanaendelea kuleta ubishi.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Ehe. Lakini sasa kama sasa hivi jinsi ilivyokuwepo, umeona bwana. Kwa mfano tu ukiweka ndani ya mwaka 2023 nyimbo zote za singeli, umeona, kwa sababu mimi ni ndani ya mwaka huu nimeachia kazi mpaka na hii ambayo nimetoka kuachia siku mbili hizi inakuwa ni ya tatu.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ukiweka nyimbo zangu ambazo nimezitoa huko nyuma ambazo ndani ya mwaka huu ndo zinarudi kwenye maudhui yale yale ya singeli ambayo ile ile tumeizoea.
Mm.
Umeona bwana. Lakini ukija kuiweka hii sasa hivi ambayo nimeachia kipindi hichi, umeona bwana, ni ngoma nyingine ambayo kila mtu akisikia maudhui yake, mziki unavyopigwa, watu wanaonekana kabisa hawa wamekaa ndani studio wametengeneza mziki.
Mm.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya nyimbo zote zilizotoka mwaka huu za singeli na nyimbo yangu Katuona.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu watu wamekaa wametengeneza mziki, Mensen imetengeneza. Umeona bwana, au sio bwana? Hivyo kwa maana hiyo ukija sasa kwenye swala sasa la kwao wao ambao wanataka kuliletea ubishi na kuanza kuleta kujaji vitu mpaka mwingine anakuwa anakuletea dharau.
Mm.
Umeona bwana, ndio pale unapokuja kuwaambia kwamba wewe muziki wako unaotengeneza, mimi nikienda kufanya show live mimi ndo naimba hivyo hivyo, au sio bwana? Lakini mimi nikija studio sasa nimekaa na watu wangu na timu yangu, tutengenezeni mziki.
Mhm.
Sisi tunatengeneza mziki, nyinyi hamtengenezi mziki.
Mm.
Umeona, mziki mnatoka nao nyinyi huo, si tushaimbaga huko mtaani hayo makopo makopo si hivi na vile, yani inaonekana tu huyu kakaa hapa kapiga hapa kapiga hapa. Lakini watu wanatakiwa wakae ndani watengeneze mziki, mziki mzuri. Sasa dogo mwingine ukimwambia hivyo Ah, wewe vipi bwana blaza wewe, akili si imeshachoka si hivi na vile si vile vile. Umeona, nakuongelea maneno ambayo sio mazuri.
Nani huyo sana sana?
Wengi tu, wengi tu. Kuna madogo wengi sana nawasikia tu, umeona, sipendagi sana kuwaongeleaga kwa sababu ni wadogo zangu, umeona bwana.
Mm. Mm.
Ni wadogo zangu na mimi ndio maana nawaambia huu mziki wa singeli huu ni mziki wangu.
Mm.
Umeona bwana. Kwa maana hiyo mimi lazima nionyeshe njia nzuri kwa watu wengine ambao wanaokuja. Umeona bwana. Kwa hiyo sipendagi sana kuwaongelea ongelea hawa madogo.
Okay. Wengine wanaweza wakahisi ni Dulla Makabila kwa sababu ndio mmekuwa mkikuwa naye kwenye competition kubwa, mkishangata show nyingi mko wewe upo, Dulla yupo. Yeye vipi, ni mtu ana nafasi hii?
Ah, yeye naye anakuwa na tabia hizo, anakuwa na tabia hizo muda mwingine naye ukaongea ongea mambo mengi kuhusu swala la muziki, kwa sababu hata kuna muda mwingine anaweza akaandika kitu, umeona bwana, oh, mimi ndo tajiri sijui kuliko wasanii wote wa singeli si hivi na vile.
Mm.
Ujue pale umewashusha hadhi wasanii wenzako wote ambao wanafanya karia hiyo, ambayo ndani yake inatakiwa mziki huo muupambanie ili, umeona bwana.
Wenzako. Mm. Mm.
Kwa nini usiwaambie nyinyi wasanii wote wa Tanzania hii mimi ndo tajiri? Kwa nini usiwaambie hivyo kwamba wasanii wote, umeona bwana, kwa sababu Bongo Flava, Singeli yote ni Bongo Flava, wote tunaimba Kiswahili. Umeona bwana, lakini wewe unakuja kumention yani watu wa Singeli yani hivi. Kwa hiyo wale wote unawashusha, ambayo Sholo Mwamba akija wote anawaekea gepo, oya wanangu, si unajua zile twendeni hivi.
Mm.
Lakini wewe umeona unawashusha, unawadharau wenzako.
Atengeneza matabaka.
Umeona bwana, mara sijui mimi, sijui mchawi, sijui na mchawi, si hivi na vile, si nini, umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikaona, kwa hiyo ndo unakuta watu kama sisi sasa hela zetu hatuli na waganga.
Mganga ni.
Hela zetu tunaenda kula na watoto yatima na kama hivyo walemavu wa macho.
Mm.
Kuna vitu fulani anakuwa navyo ambavyo sio vizuri kijamii.
Hivyo kwa kifupi ni kwamba hivi ni vitu ambavyo havikupendezi kwa Dulla Makabila.
Yaani ni vitu ambavyo havinipendezi, umeona bwana, vinipendezi kabisa. Mbona sisi tuna yake mengi tu. Umeona bwana, mbona tuna yake mengi tu ambayo sometimes hatuwezi kwenda kuongelea, umeona bwana.
Mm. Kama yapi?
Mengi tu.
Mm.
Mengi tu, mengi tu, umeona. Mbona sisi nikupe moja video au sio bwana?
Mm.
Dulla kashaumwa ugonjwa huu wa kiume, unajua kushajamiana na mwanamke kuna ugonjwa unaupata.
Mm. Yale mm.
Unaujua ugonjwa? Sasa mimi nishamsupport kumsaidia, si mwanangu hapa chukua dusko hapa nenda kajitibie, kafanye mambo yako.
Mm.
Na fresh, umeona bwana, sijawahi kuongea hata siku moja, ndo nakupa wewe leo hii kwa niaba.
Mm. Hiyo aliumwa kweli.
Hivyo kwa sasa kuna vitu vingine.
Alikuwa yani alivyoumwa alikosa hela kwenda mpaka akakomba ama okay.
Ya, pesa sasa unafikiri paka mtu anakufuata tu unafikiri anataka ushauri hapa. Hapo sio ushauri tena, hapo anataka pesa.
Mm. Kwani sana anasema yeye ana hela kuliko wasanii wenzie?
Sasa ndo hapo sasa kwa maana sasa.
Alafu anakufuata anakuomba hela ada.
Kwa hiyo sasa usifanye vitu mpaka jamii ikawa inakuchukia.
Mm.
Umeona, unajua ukifanya vitu vingine kupitiliza jamii inakuchukia. Na ndio maana leo hii unamuona sometimes wajua Mwenyezi Mungu sasa anamuonyesha. Umeona bwana, kama wewe mganga wako mkali, si unajua zile mrudishe mke wako. Umeona bwana, kama mganga wako sijui hivi na vile si nini, umeona. Kwa hiyo kuna vitu usipende sana kuvifanya kwenye jamii, dakika ya mwisho wengine au vingine vinakuwa vinakurudia mwenyewe, wengine vinawauma, vinawakera, au sio bwana?
Mm.
Kuna mtu mwingine maskini hajaamka asubuhi hana pesa, wewe unatandaza pesa hivi na vile, si nini, unafikiri afu yule shabiki yako unafikiri inakuwaje?
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Kwa nahisi hili ni pigo.
Yani hili ni pigo ambalo Mwenyezi Mungu amempiga.
Mm.
Hivyo ya.
Na ukiambiwa mshauri, kwa sababu wengine wanaamini haja move on, anaumia kuona mke wake aliyekuwa mke wake yuko sasa hivi na Manara mara hivyo, yani yale zile vitu inaendelea kama vinamuuma, ungemshauri nini kama ndugu yako mdogo wako?
Kwa sasa tu atulie. Kwa sasa kwanza atulie kwanza. Ajipange, inabidi kwanza ajipange sana.
Mm.
Umeona, ajipange sana kwa sababu kama unavyoona hata mimi mwenyewe shampitia mbele hapa kwenye goma hii, umeona, kwa sababu aliachia kazi yake hapa akaona kama shughuli mwaka ushaisha. Kumbe mwaka hujaisha, umeona bwana. Na sisi tumeweka kazi nyingine mbele yake hapo. Kwa maana hiyo hata kwenye tunzo hapo mwakani shughuli anayo, anaweza asije kabisa ukumbini.
Mm.
Yeah.
Okay, na kazi mpya wanasema ni
Mungu ametuona.
ametuona. Na Mungu ametuona ni wimbo fulani mtu anaweza akafikiria huu wa dini, ni akisikia tu hiyo title.
Yeah.
Na mle ndani Sholo Mwamba ameimba nini?
Kikubwa zaidi ni kuendeleza kurudisha au kuelimisha jamii. Umeona bwana. Ujue sisi au kama mimi nimeshatoka kwenye tabia za kiuni. Kwa maana hiyo na mziki wangu moja kwa moja ulikuwa unaonekana unakufa, unakufa kesho, unakufa kesho, na mziki fulani ulikuwa unaonekana wa kiuni.
Mm. Mm.
Lakini mziki huo huo au sio bwana?
Mm.
Ambao hata tukichukulia mziki mingine ambayo tofauti ambayo inafanyika hapa Tanzania ilichukuliwa hivyo hivyo ya kiuni, lakini kwa sababu watu walikuwa wanafikisha message kutumia hiyo testa ya hiyo mziki, au sio, na message ikawa inafika, ndio kitu ambacho nilikaa nikakifikiria, nikaona kwa ukubwa wangu wa mziki wangu wa Singeli lazima nitumie nafasi hii kufikisha ujumbe kwa watu.
Mm. Mm.
Umeona leo hii wapo watu mtaani, umeona bwana, mtu alikuwa labda amekuwa kibaka, umeona bwana, lakini kutokana na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu amembariki amebadilika, umeona bwana, ameacha ukibaka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kuna mtu alikuwa umwambii kitu, yani yeye, yani klabu na yeye, yani uzinzi na yeye, umeona bwana, kudanga kina mama, kudanga dada na yeye, lakini unamkuta dada yule yule amebadilika, si unajua, umeona amekuwa mtu mwingine kwa Mungu kabisa, umeona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mazingira, hata ikimpendeza dada yangu Gigy Money inabidi amrudie Mungu naye, umeona bwana, atulie kama msanii mmoja hivi wa Zemafiki yule wa zamani ambaye sasa hivi naye amemrudia Mungu.
Mm.
Kupendeza kitu kama kile unafanya, umeona, kwa sababu huwezi jua kesho yako na Mwenyezi Mungu amekupangia nini, umeona bwana.
Mm. Kwa hiyo Sholo umewaimbia watu kwa wale ambao bado hawajamrudia Mungu wamrudie Mungu.
Yani hivyo, yani ibada muhimu sana. Wewe unamuona mtu kama Nyandu bwana, au sio bwana?
Mm. Mm.
Ukifuatilia historia yake Nyandu Tozi, lakini leo hii unamuona mtu anafanya ibada, ametulia, au sio bwana, na mke wake hivyo, yani mambo ya klabu na kila kitu ameacha.
Mm.
Kwa maana hiyo ni mtu ambaye yupo, yani yupo kwenye mazingira yake lili kabisa, ambaye anaishi naye na anaabudu Mungu muda wote.
Wewe vipi?
Yani mimi ndo mtu wa imani kabisa, yani katika maisha yangu ambayo mimi naishi, I say, yani mimi ni mtu wa imani sana sana. Hata watu ambao nakaa nao mtaani wanajua kabisa, unajua hata mazingira, hata baadhi ya watu, umeona bwana, mbona tunawaona watu mapasta, mtu kama Ananja, au sio bwana, kama Ananja tumemwona mtu, kuna mtu juzi kaja hapa rasta yule, pasta naye amejichora matatu, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usiangalie face ya mtu au kamwangalia mtu ndo kajua basi huyu ndo kapoteza, hapana. Umeona bwana, hata kuna wimbo ambao ushaimbwa wa kwaya, umeona, utanitambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo yangu. Kwa hiyo niangalie tu kwenye matendo yangu, je, Sholo Mwamba yupo au hayupo?
Wewe una ulokole, yani una ule ucha Mungu sana.
Hivyo ya
Mm. Sala ngapi unaswali?
kawaida, umeona bwana, kawaida.
Mm. Hujafika zile 5.
Yani tano kwa Muislamu lazima, yani lazima hizo swala lazima utizitimize, na ukitegemea unakuta time siku kama leo hii, siku kama Ijumaa hii, lazima mjumuike huko wote kwa pamoja.
Mm.
Ni lazima yani, umeona, hata kabla ya kuanza kwenda kuperform kwenye jukwaa lazima kwanza uanze kumuomba Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vyote lazima usimame navyo.
Okay. Safi, mimi goma nimelipenda kichupa kikali, yani sio singeli singeli tu kana hivyo, yani umefanya kichupa kikali, mirenji imeingia mtaani kwenu kule.
Ndio.
Nimeona watu wakicheza sehemu kali classic uwanjani sijui wapi.
Ndio.
Yani kwa kifupi ni umefanya vizuri sana. Hongera. Video ni wewe mwenyewe mfuko wako na ameidirect nani?
Video amedirect rafiki yetu au ndugu yangu anaitwa Director Ngota. Umeona bwana? Mshikaji anakuja anafanya vizuri, ameshashuti hata nyimbo ya Harmonize na Tundamani, ameshashuti nyimbo ya Mabantu na Harmonize, nyimbo nyingi tu ameshuti shuti hapa. Umeona bwana, hata mimi nyimbo zangu kadhaa amenishutia. Umeona, lakini ukija sasa kwenye swala la budget, bwana, budget imetoka kwenye mfuko wangu. Umeona bwana, nashukuru wanangu kina DJ Tito, meneja Maneno, meneja Moze na timu yangu kwa ujumla. Umeona bwana, ujue mimi ninapokwenda kwenye show, pesa yangu ninayoipata, cha kwanza kabisa ni kuangalia, umeona, kazi yangu inakuwaje. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kabisa kabla ya kuanza kuangalia tumbo langu linakuwaje. Umeona bwana, kwa hiyo ndio maana naangaliaga sana kazi yangu. Yani mimi unaweza nisitoe kazi miezi miwili mitatu, lakini kazi yangu nikija kutoa ni kazi nzuri yenye ubora na itasikika, au sio bwana? Sio tu achie nyimbo ifike za ishie Kibaha tu hapo.
Mm.
Umeona bwana, mambo ya kuishia nyimbo na unapiga na ishia Kibaha tu hapo, mimi sipendagi.
Mm.
Umeona bwana, hivyo unapiga nyimbo watu mtaani, watu na kila kitu wanasikia mtaani, ukipita unajisikia. Ndio kitu ambacho mimi nafanyaga. Kwa maana hiyo ni pesa yangu mwenyewe, na niwaambie tu Watanzania, au sio bwana, hii kitu imetoa pesa ndefu nyingi Kwa hiyo tu waendelee kutusapoti sisi watoto kutokea mtaani, au sio, ambao tunafanya hii karia ya mziki wa Singeli.
Safi. Mm. Mm.
Light kama ingekuwa sio Singeli, unajua, au sio, hata hizi pesa ambazo tunapata kuwekeza na kuweza kurudisha kwa watu wengine tusingeweza pata. Kwa maana hiyo wao ndio watu ambao tunaamini wakitusapoti basi na sisi tutaweza kuwapa burudani nzuri na kuweza kurudisha kwao vizuri kabisa.
Safi. Clouds inatimiza miaka 24 na ni umri kwa mtoto kabisa, kama hajapata ajira atakuwa basi yuko chuo. Una kipi we Clouds imekutendea nini kwenye mziki wako? Au unaweza ukaiongelea vipi kwa hiyo miaka yake 24?
Kwanza kauli mbiu kabisa ambayo wanakwambia tunakufungulia dunia. Umeona bwana. Mimi kwangu Clouds amenifungulia dunia kwa sababu matamasha ambayo nimeweza panda makubwa na yakanitambulisha zaidi, umeona, ni kutumia tamasha la Fiesta. Umeona, ambayo kipindi hicho nilikuwa na beef kubwa sana na ndugu yangu Manifongo. Umeona bwana, lakini tamasha lile lilinitambulisha kwa ukubwa kwa sababu pale ndo performance yangu na nguvu yangu ya kuperform ndipo ilipoanza kuonekana.
Mwaka gani hiyo?
Umeona, ilikuwa mwaka kuanzia 2015.
Ndo unapanda Fiesta ya kwanza.
Napanda Fiesta ya kwanza kabisa, umeona bwana. Ambao tayari Manifongo ameshatoa Inaga Ushemeji na wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwenye mziki wetu wa Singeli. Umeona bwana. Kwa hiyo hata kuperform pale kwenye jukwaa, umeona watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Manifongo na wimbo wake ndo itakuwa yani ataburuza yani, umeona, yeye ndo atafunika kwa sababu tayari alishafanya show ya kwanza na alishaonekana nguvu yake, wimbo wake ulionekana nguvu yake. Umeona bwana. Lakini ilipokuja sasa kupewa ile nafasi bwana, kuna mtu mwingine mtaani ambaye alimtangulia Manifongo, ambaye Manifongo yeye mwenyewe jicho lake lote na kila kitu ndo linamwangalia huyo. Umeona bwana, hebu tumpeni nafasi. Kwa hiyo nilivyopewa nafasi na mimi sijataka tena kuuliza, nimeona bwana, sijafanya makosa, nikaitumie nafasi kwa ukubwa zaidi, nikaonyeshe kitu changu ambao leo hii naona na make money na timu yangu kubwa na watu wangu wengi ambao hao wenyewe wakilala wakiamka wanafikiria msanii afanye vipi ili tuweze na sisi tupate mambo ya makulaji.
Hujafanya makosa. Safi sana, hongera sana kwa hilo. Kwa hiyo ni moja platform ambayo ulipata ukaitumia ikakusaidia leo hii uko.
Hivyo yani, umeona bwana. Kwa hiyo Clouds ni watu wangu, ni familia yangu, umeona bwana. Na niseme tu sasa hivi kwenyewe, umeona hata siku mbili hizi hapa hizi wanatu wakwambia tumekuweka verify,
Tumekuverify.
au sio bwana? Wewe umeona, na mimi kama unavyoona ukiangalia pale kwenye bio yangu ya Instagram sio ya wizi, au sio bwana, imekuja yenyewe pwa, umeona bwana.
Iko verified. Umetisha sana Sholo.
Yeah.
Bana Sholo, kwa kumaliza unawaambiaje watu wako tukiwa tayari tuna goma jipya hilo hapo?
Ya, cha kumaliza na kuongea na mashabiki zangu ni kuwaomba, au sio bwana, niwaombe mashabiki zangu waendelee kusikiliza miziki yangu, wa download miziki yangu, au sio bwana, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye, wenyewe wanasema digital, au sio bwana, umeona ehe.
Yes.
Kwa hiyo kama tupo kwenye digital, kwa hiyo watu waingie huko kwenye digital platform zote za mziki, au sio bwana, wa download miziki yangu, wa stream, au sio bwana, waje pale YouTube, au sio bwana, waweze kunifollow, umeona bwana, kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, umeona bwana, TikTok. Mimi jina langu ni moja tu, Sholo Mwamba, sina jina lingine, au sio bwana? Bwana, mzigo wapo katuona, au sio bwana, nyimbo kubwa, naamini kwenye Singeli tunaenda kuchukua tena tuzo zetu hivyo.
Inshallah. Bana anaitwa tumemsikia Sholo amefunguka vizuri kuhusiana na mziki, goma lake jipya, bonge moja la kichupa. Mimi nimeangalia, yani nampa credit jamaa aliye direct, hata mwenyewe Sholo kutia mipunga nikaenda. Lakini pia jingine ambalo nimelipenda, ana foundation yake. Inaitwa The Rock. Na nasikia hivi karibuni mmegawa majezi, sijui matisheti, umenielewa, hata kule mtaani nasikia na support team za mtaa. Kwa hiyo ni foundation ambayo imekuja, inahitaji sana support yako. Ukisikia Sholo anaenda mahali anataka kufanya jambo, yeye mwenyewe katoka mazingira yale ya chini, anaelewa watu ambao wako hali ya chini wanapopata changamoto. Support Sholo, support The Rock, support Singeli. Ayo TV. Cheers.